Mshikaji wako yule.
Mwache. Ah, hiyo kadi hiyo umenitakia hiyo. Hiyo kadi kaiomba hiyo.
Hiyo amwache.
Yaani kaitaka mwenyewe.
Mwache tu aseme nini?
Yaani ilibidi ampite yeye yule ndio angeweza kuwini ule mpira. Kubali. Uongo ule kusubiri mpira mbele.
Anza basi. Mtafute rafu, watu wamwanzia rafu. Mtu yote ambaye ana maumbile ya kike, mshanifahamu, mwili wake wa kike anakuwa na nguvu sana. Kweli. Mimi kueleza hii ni nature hii. Mtu yote ambaye yuko kama mwanamke mwili wake ana nguvu sana. Kwa majani. Yaani usijaribu katika maisha yako unataka kumchokoza shonga afu gombane naye. Anaweza akakutoa nishani. Maana atakupigwa kila kitu.
Danganya hapa alikomdanganyia na alikuwa huko huko.
Wewe kiwanjani nini umetoka nje?
Kwani mwanangu?
Huyo
Ile ilishuti ikakosa kosa kosa sasa.
Unajua magolikipa wanamtoka pale sasa. Pale unamtoka pale kutandika kiatu cha kichwa. Ameondoka. Watu wapo waone.
Mwachie huyo. Huyo hapo mdhamini huyo.
Si uende mbele kule, mtu kishakukuta huyo hapo.
Ndio kama mbuzi. Yule bundi yule. Mzungu. Mzungu. Mzungu kuna akili bwana.
Mtoto mpira uko mguuni yule. Shida nini?
Anzia hapo toka mbio hapo.
Chama ungetulia. Braga vipi?
Nakwambia wewe mzungu huyo.
Ah.
Pamba kabisa. Kwa Wahindi bwana. Kumbamba kabisa. Unamsaidia kufanya nafanyika watu wasaidia.
Asante sana bosi.